Habari ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mjumbe wa kusema na watu ambao wanamshirika na Mungu walikuwa ni malaika, na malaika mpeleka ujumbe alikuwa ni Gabriel. Kwa hiyo Gabriel ndiye akaja usiku wakati Yusufu yuko kwenye usingizi, wakati anaazimu kwa siri. Ukumbuke hajamwambia mtu yoyote, lakini usiku wakati amelala, ndipo malaika anamjia, anamwambia usiogope kumchukua mkeo Mariam, kwa sababu mimba hiyo si ya kibinadamu, si ya kibinadamu, bali ni kwa uwezo wa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Kumbe Roho Mtakatifu, unisikilize vizuri, nikupe ufunuo. Roho Mtakatifu ni mzalishaji. Roho Mtakatifu ndiye mzalishaji. Ndiye ambaye amelizaa kanisa kwa kupitia Yesu. Unanielewa? Wangapi wananielewa ninachokisema? Yeye ndiye aliyelizaa kanisa lile Yesu alilosema nitalijenga. Yeye ndiye mzaa kanisa, yeye ni mzalishaji. Kwa hiyo lazima kinachotoka kwa Mungu kama ni kuzaliwa kipitie kwake Roho Mtakatifu. Pigie Yesu makofi. Roho Mtakatifu yeye ndiye mzalishaji. Kwa hiyo yeye ndiye aliyehusika katika kumzaa Yesu Kristo. Ngoja tutakwenda kitabu cha kinaeleza vizuri zaidi, kitabu cha Luka. Aha, Roho Mtakatifu, mstari wa 21. Naye atazaa mwana, anapewa maelekezo Yusufu. Anapewa, andika, anapewa mstari wa 21, anapewa maelekezo na Mungu kwa kupitia malaika, sio Roho Mtakatifu. Alikuwa hana hadhi ya kuwa na Roho Mtakatifu. Sema amen. Anapewa maelekezo na malaika, anaambiwa naye huyo Mariamu atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu. Anataja maana ya hilo jina, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Turuke hapo, tushasoma mstari wa 24, anasema naye Yusufu alipoamka katika usingizi alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe. Hakuambishi wewe ungekuwa watu mwili au mimi, shindwa kwa jina la Yesu ndoto. Huyu kashazini alafu unaletea mandoto ndoto ya ajabu, eti mwanzo hiyo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hamna, sikubali, sikubali. Ingekuwa shida. Akafanya kama malaika alivyomwagiza. Mara nyingi Mungu anakuja kukuagiza vitu fulani. Je, kile ambacho unaona kikubwa Mungu anachokuagiza unasema shindo, shindo kwa jina la Yesu, shindo. Akikuagiza nenda kachukue pesa kwa Nchimbi, haleluya, haleluya, asante Mwokozi, asante Mwokozi. Akisema nenda katoe hela kwa Nchimbi 100,000, maana hakuambii laki pasipokuwa ameiona laki unayo. Shindo kwa jina la Yesu. Hii ni hela ya watoto ya shule, alafu huyu pepo tu, huyu pepo tu, alafu nitoe alafu. Lakini kwenda kuchukua hamna shida, kwenda kutoa ndio kwenye shida. Nisaidie kusema amen. Akafanya kama malaika alivyomwagiza, akamchukua mkewe. Haleluya. Mstari wa 28 anasema, 25 anasema asimjue kamwe hadi alipomzaa mwanawe akamwita jina lake Yesu. I said, mwanaume wa siku hizi Angeonja tu. Asijue mpaka kuzaliwa. Alikamatwa na Mungu. Huyu hapo je. Ingekuwa wengine wangefunua chungu, achungulie, je, hapo ndani kuna nini? Kuna makande au kuna ndizi au ubwabwa? Si ndio atamchukua mkewe ndoa tayari. Eti nchini. Si ungefunua uangalie makande yakoje hapo ndani, yameiva hayajaiva. Wanasema tunalea mimba. Mimba ya Yesu haikulelewa na mwanamume. Ngoja tulee mimba. Hamna. Sisi walikuwa watii. Akafanya kama alivyoagizwa na malaika. Yesu asifiwe. Sasa wana vijana wa leo wanataka waangalie chungu makande yameiva au hayajaiva. Huruhusiwi mpaka ndoa. Yameiva hayajaiva huko, umeshafunga ndoa utaangalia yameiva ya kuiva, alafu uyarudishi kwao, uyarudishi kwao. Yameiva ya kuiva, uyarudishi kwao. Hilo ni chaguo lako. Kama kuomba sana, wewe unakuta yameiva ya kuiva, wewe kazana tu kula hivyo hivyo. Naomba Mungu ayaivishe. Lakini wenzetu walikuwa waadilifu. Yusufu. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Maana yangu Mungu hawezi kukupa kizuri wakati wewe ni mbaya. Hujanielewa vizuri. Ezekiel, wewe si hujaoa, samahani nimekutolea wewe mfano. Mungu hawezi kukupa kizuri wakati wewe ni mbaya. Kama ni mbaya atakupa mbaya. Kama ni mzuri atakupa mzuri kama umeomba. Haleluya. Haleluya. Hebu mpe Yesu makofi. Wewe mwenyewe unaomba sana Mungu nipe mume kutoka kwako. Wewe una sifa gani kwa Mungu? Kijana anasema, Mungu nipe mke mzuri. Wewe una sifa gani mbele za Mungu? Ili Mungu akupe kizuri, wewe na wewe una sifa gani mbele za Mungu ili Mungu akupe kizuri? Maana watu wawili Mungu saa zingine anaogopa kwamba hakuna nuru na giza vinakaa pamoja. Nuru nuru, giza giza. Kwa hiyo kama giza giza atakupa giza kama wewe ulivyo giza. Unacheka, wewe cheka tu. Hawezi kukupa nuru wakati wewe ni giza. Biblia inasema nuru na giza havikai pamoja, vimegombana. Sasa hivi tuna nuru. Giza likija huko linamwambia nuru, ondoka, ondoka, hatukai pamoja. Sasa wewe ni giza, unataka upewe nuru. Nuru utapata wapi bwana? Na kama uliomba vibaya, Mungu akusaidie kati ya hii ndoa ya Yusufu na Mariamu, kukumbushe kwamba yule alikuwa ni mwadilifu na Mariamu alikuwa ni mwadilifu, maana ripoti zimekuja kwamba huyu ni bikira. Na kama mwanamume naye angekuwa ni hivyo, naye angeitwa Yusufu ni bikira. Mkutano wote mnaolingana, sio mwingine kashakongoroka alafu wewe unapewa ale. Hamna, lazima mlingane. Ndio maana kama sisi tunasema hivi, kwa mfano kama hapa ndani, nisikilize vizuri, mimi ndiye baba wa hapa. Kama umeenda ukawa mtundu, mtoto tundu, ukawa umeruka vihunzi na binti wa hapa kanisani, na kwa bahati mbaya akapata mimba, kalenda nini, katiba yetu nasema alazimishwe, kwa sababu unakwenda kwenye mwingine wa nini? Huyo mwingine sio wako, huyu ndio wa kwako. Ile katiba yetu nimeipenda, alazimishwe amoe huyo huyo, maana ni mchafuzi. Tumerukia kwenye kuoa, ndoa mpaka uchumba. Nazungumzia habari ya ndoa mpaka uchumba wa Mariam na Yusufu na kuzaliwa kwake Yesu na kupata mtoto. Huwezi ukafanya uchafuzi hapo. Hata kama ni wa nje, nikigundua tu, kwa nini uende nje? Na kulazimisha kwamba umuoe.
Luka napenda sana pale, alafu nije nizungumze machache, maana nilisema uwezekano wa kumaliza saa 6 upo. Na ukumbuke kwamba kila malaika ana kazi yake. Malaika Gabrieli kazi yake ni kutumwa, ni kutumwa. Wala hana nguvu ya kupambana. Hana. Hana. Alitumwa. Sasa na wewe usiwe kama malaika Gabrieli, huna nguvu ya kupambana, utakamatwa. Ni yule ndivyo Mungu alivyomuumba. Ndio maana shetani alipojua huyu ni wa kutumwa tu, hana nguvu yoyote. Alipotumwa kupeleka majibu ya Daniel, kumbe lile anga lilikuwa na mtawala mwenye nguvu. Gabriel kakamatwa, anaelea tu, anaelea tu. Nani aje aniokoe jamani, nimekamatwa, nani aje aniokoe? Anaelea pale kwenye anga la Uajemi. Yesu asifiwe. Aliyenielewa aseme amina. Na leo sio siku ya kununa, leo ni siku ya kucheka. Maana yake kuzaliwa ni kucheka, kufa ni kulia. Akaelea pale mpaka alipoomba msaada kwa Mungu. Mungu, kuna kamanda amenizuia kwenye anga la Uajemi na ninginia tu hapa, kaa hapo hapo. Nikatumwa malaika Mikaeli, kamanda. Yule anaitwa kamanda. Kufika pale yule mkuu wa anga anamtazama hivi, anaona amekuja nani hapo? Na huyo ndiye tunatakiwa tuwe naye watakatifu, kama unatembea na Mungu vizuri. Pigie Yesu makofi. Sio message. Sio mpeleka ujumbe. Mpeleka ujumbe mtang'ang'aniwa wote wawili. Na yeye anasema niokoe na wewe niokoe. Lakini ukiwa na Mikaeli, Mikaeli akisimama hivi, wewe hakuna yote anayefurukuta hapo. Akamtandika vizuri sana mkuu wa anga la Uajemi. Unajua, nisikilize nikupe hiyo story kidogo, nikupe ufunuo. Baada ya kumtandika yule Mikaeli sio messenger, sio mpeleka habari. Alipomaliza kumtandika mkuu wa anga la Uajemi, akamwachilia nani hii Gabrieli. Akamwambia sasa nenda Gabrieli, dhaifu dhaifu hapa, nenda peleka ujumbe, mimi sio messenger mimi. Ndio majibu akapeleka kwa Daniel. Yale majibu hakupeleka Mikaeli. Mikaeli yeye kazi yake ni kutwanga. Sasa ukiwa naye huyo kazi yake ni kutwanga. Anapokuta mahali twanga, hakuna kubembeleza. Sasa niachie kwa jina la Yesu, niachie kwa jina la Yesu. Yeye akikuta kuna vita, anaingia kwenye vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yeye akija, tulifundishwa juzi kwamba tusiseme ua ua. Yule akija hana huruma. Kama yuko na wewe hana huruma. Yeye anapiga ua garagaza. Ili mradi uachiliwe. Swala la kwamba ni mimi nimeua sio mimi. Mimi sina nani, sina bodyguard. Bodyguard si ndiye anayepigania. Kwa hiyo aliyeua ni bodyguard sio mimi. Piga garagaza na ua. Sema amen. Maana tulifundishwa usiue. Yule yeye hana muda wa kubembeleza. Atakuchapa tu makofi. Mungu, unakumbuka alipoingia pale Petro alipofungwa minyororo. Kamwambia wewe amka, dhaifu dhaifu hapa. Nakubalije kukaa selo? Sasa wakati huo message ilikuwa dhamu selo kukaa selo. Haleluya. Nakuta ni jamaa linapita kwenye geti aliombi kibali. Mpaka ndani kule alipo. Amka. Sasa yule jamaa anawaza hivi nikitoka nitapitaje pale getini? Maana Mikaeli sio kanidanganya nitapigwa virungu pale. Ambiwa uko na mimi, uko salama. Pigia Yesu makofi. Uko na mimi hapa, uko salama. Nitakupitisha kwenye geti bila mtu yoyote kukugusa. Haleluya. Natamani kila mmoja awe na Mikaeli wake. Kila mmoja awe na Mikaeli wake anayepigania vita wakati anapopambana na vita fulani. Sema amen.
Sema amen. Kwa hiyo Gabrieli kazi yake ni kupiga, kupeleka ujumbe, lakini Mikaeli kazi yake yeye ni kuhakikisha unakuwa salama. Kwa hiyo unapoomba usimuite Gabrieli wakati hana shughuli yoyote na wewe umekwamishwa mahali fulani, muite Mikaeli. Ukimuita Gabrieli atakwambia nipeleke barua wapi? Haleluya. Nipeleke barua wapi? Hebu tuangalie sasa habari ya Luka aliyoandika yeye. Anasema kuzaliwa kwa Yesu kwa tabiriwa. Anasema mwezi wa sita malaika Gabrieli, nimeanzia Luka 1 mstari wa 26. Nitamalizia habari, sitazungumza hizo habari za Elizabeth sijui na nini na nini. Ninazungumzia habari za nini kutabiriwa kwa Yesu Kristo kuzaliwa kwake. Anasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka katika mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Unaona huyo alivyopangilia. Gabrieli alitumwa, yaani unasoma unaelewa kwamba Gabrieli alitumwa aende wapi? Aende Galilaya, jina lake ule mji ulikuwa unaitwa Nazareti. 27. Kwa mwanamwali, kama mwanamwali, hebu sema mwanamwali. Unaona kwa Mathayo hakuna mwanamwali. Jamani, pangilia vizuri. Mwanamwali, hey. Mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa ukoo wa Daudi, na jina lake bikira huyo ni Maria. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Sikiliza hiyo salamu, Mariamu alishuka. Hajawahi kupewa salamu kama ile aliyompelekea Gabrieli. Unaona Luka alivyopangilia vizuri. Sikiliza, ile salamu ikamsababisha Mariamu aanze kufadhaika. Mstari wa 29. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Yaani hajui. Sasa unapomwambia Mariamu, Mama Maria utuombee kwa Mungu, Mama Maria, Mama Bikira Maria utuombee kwa Mungu, yeye mwenyewe anashangaa, hii salamu ya namna gani? Maana yule alikuwa ni mtu aliyezaliwa na mke na mume chini ya utawala wa Shetani, maana ni uzao kutokea huko kwa Adamu wa kwanza. Hey. Ni salamu ya hii ni ya namna gani? 30. Malaika wako wanahojiana sasa na malaika Gabriel. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. 31. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto wa kiume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Sasa usiniulize kwamba imekuwaje Yesu kuwa baba wa Daudi. Hatuko kwenye Bible hapo, niko kwenye kuhubiri. Ukitaka nitunze mpaka kwenye Bible. Atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Ana uhakika. Acha kuhangaika hivi wewe binti. Wewe hujawahi kutembea na mume?
Siku hizi labda kubaka au anasema nilijiwa kwenye ndoto labda. Hamna, huo ni ubuni, sio ndoto. Sijui mwanamke. Wewe malaika Gabrieli unaniambia nini? Hiyo mimba niitoe wapi? Alafu sema ehe. Sema ehe. Sema vizuri wote mkisema ndio nasema hicho ninachotaka kusema. Sema ehe. Anataka kumwambia Gabrieli, unataka uchumba wangu na Yusufu uishie hapo. Yusufu akijua hili unaletea mambo gani? Mimi siathiriki kitu chochote, unaniambia nina mimba. Unataka kuniharibia uchumba wangu na Yusufu? Bwana hajui. Unajua malaika anaweza kuwa huyu, anaweza kuwa huyu, anaweza kuwa mimi. Sasa kwa kutokukaa vizuri na Mungu unaanza kugombana na malaika. Unataka ndoa yangu iharibike? Unaniambia eti mimba utapata mimba sijui nini. Huyo Yusufu ataelewa hii mimba ni ya roho. Si utaacha kule nyuma tumeona kwamba Yusufu aliazimu kwa siri apate kufanya nini? Kumwacha. Sasa angemwambia malaika Gabrieli, wewe ondoka mbele zangu. No, utachukua mimba. Nichukue mimba ninaweza ni nani? Wakati mpaka tuoane ndio tunaruhusiwa. Tukienda honeymoon. Unataka kuniharibia uchumba wangu? I say, kama ni mtu wa mwilini hapo ingekuwa ugomvi. Ondoka, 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 usilete mambo yako hapo. Kweli si kweli? Ingekuwa shida. Mwambie mwenzio shida. Kwa sababu ya ukimwili. Mambo ya kimwili bwana hayawezi kuwa na Mungu. Ndio maana vitu vingi vya kimungu vinataka wale watu wa rohoni. Wale watu wa rohoni. Sasa nimebakiza dakika chache. Nafikiri saa 6. Nilisema saa 6. Sasa tangafika saa 6:30 bado ni saa 6. Jamani, kwani inaitwa saa 7 hii? Nilisema saa 6 tunaondoka. Huwezi kumshinda Roho Mtakatifu. Haya, tuendelee. Niko mstari gani? Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto wa kiume na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa huko. Tumemaliza, tuko 33. Huko tumetoka. 34. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu. Sikiliza hilo neno sasa, ndio nilikuwa nalitaka, kwamba Roho Mtakatifu ni mzalishaji. Andika, Roho Mtakatifu ni mzalishaji, piga mstari kwenye ule mstari. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Roho Mtakatifu ni mzalishaji. Hapa kuna watoto, lakini ningekuwa ninafundisha somo la ndoa, hakuna kuzaliwa isipokuwa kuna kufunikwa mke na mume, mume kumfunika. Sasa Roho Mtakatifu ni mume wa nani? Wa Mariamu. Wa Mariamu. Roho Mtakatifu ni mume wa Mariamu. Kwa hiyo anasema, anaambiwa atakuja juu yako, atakufunika na kile kivuli, maana Mungu ni kivuli. Maana yake Mungu muone. Ushawahi kumuona Mungu? Ushawahi kumuona Mungu? Hapana. Na ndio maana sikiliza vizuri, ninafunua. Ndio maana Yesu alipokuwa akitembea kwenye maji, Petro akasema mzuka, walikabadilisha jina mzuka wakasema kivuli, maana kivuli kinaweza kutembea, maana hakina uzito. Kwa hiyo Mungu ni kivuli. Walikuwa hawana makosa, walisema yamkini ni mzuka, hicho ni kivuli. Kwa hiyo kivuli kikaja kikamfunika, hakina nyama, hakina damu. Hapo napapenda. Alafu ili ujue kwamba hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu. Umesikia pale akizungumza habari ya kuokoa, kwamba ataokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Aliyeandika kwa kirefu habari za kuzaliwa kwake Yesu ni Luka peke yake. Sasa unisikilize, tayari hapa tumejua. Sasa malaika, unisikilize, malaika anampa taarifa za Elizabeth ambaye walikuwa ni marafiki. Elizabeth na Mariamu walikuwa marafiki, walikuwa binti wa ibada, sio binti makanyaboya. Ana ndio maana huyu anamleta Yesu, huyu anamleta nabii ambaye katika tumbo la mwanamke Yesu anasema hajawahi kutokea. Walikuwa ni mabinti wa ibada. Sema amina.
Amina.
Binti yoyote wa ibada utajua anapewa taarifa na huyu huyu Gabrieli, mstari wa 36. Anasema tena, tazama jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto wa kiume katika uzee wake. Huyu ni bikira, huyu uzee, maana anazaa mtu kama mbwamu, lakini Mariamu yeye anazaa Mungu. Na mwezi huu ni wa sita. Hivi mtoto anazaliwa na miezi mingapi? Kwa hiyo alikuwa amebakiza mingapi? Mitatu. Taarifa za Mariamu za kuletewa kuwa mjamzito, kutabiriwa, mwenzie huku ambaye ni jamaa yake, yeye ana mimba ya miezi mingapi? Sita. Kwa hiyo Yohana na Yesu walipishana. Ndio maana Yohana aliandaliwa kwa ajili ya kutengeneza njia ya Yesu, lakini walikuwa marafiki, Elizabeth na Maria na Yesu. Na Yesu na Yohana walikuwa marafiki. Ndio maana Yohana anatuma watu, mwambieni huyo Yesu niko gerezani. Je, mimi nilitengeneza mambo yake vizuri, nikamnadi vizuri. Walikuwa marafiki. Isipokuwa kama ni marafiki ni mtu na kaka yake. Maana Yesu anamuita Yohana kaka. Manishangaa. Maana walikuwa Elizabeth na huyu walikuwa marafiki. Sema